Hey guys, thank you so much guys for the love, for the support, for my returning subscribers. You guys, welcome to the family. I love you. I love you guys, appreciate you. The returning subscriber, you guys, I salute you. I salute. I salute. So guys, this is Pluto. For those who don't know him, he goes by the name Pluto. Pluto anafanyanga nini? Anafanyanga hizo ni kusanitize watu ama ni royalty test? Yeah, hiyo nyinyi mnajua kitu anafanyanga. Either kama si kusanitize na royalty test, sijui ni gani ni gani, but nyinyi mnajua. So guys, tumekuwa na story mingi za Pluto na ule demu yake ama wife yake, ex wife yake anaitwa Feli. Tunawajua wenye walikuwa wakifanya kazi zao vizuri. Walikuwa na vibe poa sana. Tumeona for long, wameishi, wamependana, wamejenga 1 2 3 things together. Until guys, ile siku tulisikia wamekosana. So after wao kukosana, hapo ndo sasa mambo imeinuka mingi sana. Mambo imeinuka, watu kuongea, watu kufanya sijui nini, watu kutoa challenges zao, watu kuwaongelea, watu kufanya, yani watu wameongea a lot of things about them. A lot of things. Mara Feli anaonekana ame move on. Wanasema mara sijui ameonekana na boyfriend mwingine, mara sijui Pluto ameonekana na dem mwingine, mara sijui alipatikana kama ana cheat, mara sijui alipatikana kama ana cheat, huyu alipatikana, Feli alipatikana kama ana cheat, mara Pluto alipatikana kama ana cheat. So sisi specifically si hatujui ni nini ilifanya wakakosana. Specifically si hatujui. Sisi tunajua tu walikuwa couple na waliishi pamoja na wakakosana. Hivyo. Si hatujui ni nini ilifanya kabisa these two people wakapart ways. But watu wanaongea mambo mengi sana. So kuna ka interview kuna nani alifanya hapa juzi, huyu dem akafanya ka interview fulani hapa juzi. So kwa hizo interview akiwa tu anaulizwa maswali random, unajua tu kazi venye tu anaulizwa maswali hapa kule hapa kule hapa kule. Then wakaulizwa wakasema ati Pluto ni ule jamaa mwenye anajisikia kiprezo prezo. Ni ule jamaa hataki kuambiwa kitu. Ni ule jamaa mwenye yaani si guys unajua kwa relationship na venye tu unakuwa mnaelewananga na mtu wako. So Pluto si ule mtu wa kutaka kuelewana na mtu. Pluto ni ule ana feel special sana. Yaani anajifeel sana, yaani anajifeel sana na yaani ni ule jamaa mwenye inasemekana kwa hiyo interview. Mimi nimesikia interview. Si mimi, sio mimi nasema, mwenye alikuwa anaishi na yeye. So mtu asiniletee makasiriko hapa chini. Hapo kwa comment section ati uniambia, oh, vipi sijui unadanganya, vipi sijui. Mimi nasema kulingana vile venye nimesikia na mwenye alikuwa anaishi na yeye. So wewe una watch tu, wewe pia una watch na pia utatoa maoni yako hapo chini kwa comment section na tuunganishe na hii maoni yangu tuone kama ni kitu yenye ina make sense ama i make sense. Kama i make sense tuachana nayo. Kama ina make sense tunachukua, itatusaidia hata sisi wenyewe. Haya. So akasema huyu jamaa ni jamaa hataki kuambiwa anything. Huyu jamaa ni jamaa kiburi. Huyu jamaa asikiangi. Yaani ule jamaa mwenye anajifeel. Sijui kazi mnanishika. Ule jamaa mwenye ukikuwa na yeye ako tu hata akifanya kitu mbaya alafu tena he's not apology. Yaani usi ule mtu ako apologize akifanya makosa. Ni ule mtu kwani nini si nimefanya, si nimesema pole na anaenda zake. Unaona anacheki vitu kaa hizo. Ndio zilifanya huyo dem akaachana na yeye. Hiyo ndio kitu imesemekana. Tena hapo tukibado tukizubazuba kidogo tena tukasikia huyo nani yake, huyo brother yake amekosana na ule dem yake ule wife yake ule mwingine kwa amekosana na yeye. So kukosana pia yeye pia kuna in a certain interview hapa amefanya like 2 to 3 days ago hapa nyuma. Pia huyo demu alikuwa anaulizwa wakasema na nimesikia wakisema familia yake na Pluto ina nini, ina hii kitu yenye anakuanga nayo. So guys, nataka niwasomee vile Pluto ameandika kwa Instagram yake, na kulingana na ameandika kitu ni kama alikuwa hii kitu ilimhit vibaya. So Pluto ameandika hivi. Pluto ameandika hivi: nimesikia na nimekubali nyota ya mapenzi kwetu hakuna. Sasa kutoka kesho ni fasting for 7 days. Fasting for 7 days, nyota itarudi, nyota itarudi sasa. Naamini no more failed relationship. This time we make it halali before it even starts. Learned my lesson. Now let's move past this wish, this wish me well.
Bahati akadogo kumwambia hapa chini ati hii kitu ni kujaribu tu bro. Bahati ni kama anamfariji. Hii kitu ni kujaribu tu bro. After fasting God will show you Felicity. Hizo ni comment za watu. So guys, tumekuwa sasa venye amesema hivi hapa hivi kitu ni kama hii kitu haikumbamba. Venye amesema hivi, mimi nataka niseme tu shida ni mko na ukikuyu mwingi sana. Kujifanya maumau. We. Hiyo ni comment ya watu. Once heard you saying are a typical Kikuyu man. I can actually understand that because even I have been a similar situation before. Not that we ni mbaya, but you are much into traditional way of dating. Try modern and see how things unfolds. Wish you the best, Pluto. Wow, huyu ameambiwa na msichana fulani hapa hivi. At least wako alikuwa mwanamke, very humble and clever. Felicity will go far. Very sharp, very sharp lady, but hawa wengine ni upuzi tu, mdomo mingi kama Guys, hizo ni baadhi ya maoni ya watu. Yaani after post ya nani, after post ya Pluto. In case guys you haven't seen this post, you can go to Pluto's page on Instagram and see this post there. Na pia unaweza jisomea kutoka huko mwenyewe so that you understand what I'm saying, because you can come there and say, oh Vivi, you are lying, Vivi, oh Vivi, no. You can visit Pluto's page and see this post there. Na akaambatanisha na ka video fulani, ka nyimbo fulani, ka huzuni, ka nyimbo fulani ka huzuni. Si ati ameweka tu hii post weka kama hiyo post imeambatanishwa na ka nini, na ka nyimbo fulani ka huzuni. So guys, you can visit Pluto's page for more details. Mimi hapa hivi ninapita tu juu juu na niki update ule mwenye haja nini, ule mwenye hajaona hii, mwenye haja, ama mwenye ajue what is going on about Pluto's and Fel. Maybe ule mtu mwenye hawaonangi pamoja, maybe aliwacha pamoja kitambo, akatoka online sababu ya sababu mbili tatu za maisha yake. Sasa amekuja online akapata wamepart ways. Sasa maybe ajui ni nini inaendelea. So anamwambia yeye, wewe mwenye unajua, mwenye unajua, okay. Unaweza view na unipe like na ucomment hapo chini na uende tu. Hii ni ya huyu mwenye amekuja, mwenye hajui. Ati shida ni kubehave kama ancestor. Hey! Ooh. We na relationship, clearly it's you guys that are the problem. Mbona nyinyi tu wote mji assess? Yeah guys, unasikia yeye na brother yake wote ndio relationship zote zimekatika. Pluto na brother yake huyo nani, huyo mwingine. So hamkuambiwa vizuri. So guys, you can give me your honest opinion there in the comment section, and for more details. And guys, in case you need more detail about this story yenye ninasema, you can visit Pluto's page and you will understand more. Okay, blessings to you. Don't forget to like, don't forget to comment, don't forget to subscribe the channel if you haven't. Thank you so much again for the support. Love you, appreciate all of you. Stay blessed.